Pote ulipo mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, bila shaka umzima wa afya na tayari upo mbele ya runinga yako kwa ajili ya kufuatilia kipindi bora kabisa cha Afya Jamii ndani ya ITV. Na leo tunakuwa na mwendelezo wa kipindi ambacho tulikianzia tokea juma lililopita kuhusiana na tatizo la asidi kwenye koo. Mimi ni Othman Suleiman. Karibu sana mtazamaji, tuendelee na mazungumzo yetu ili uweze kuipata elimu nzuri zaidi kuhusiana na tatizo hili la asidi kwenye koo. Katika hospitali ya taifa Muhimbili hapa Mloganzila bado niko na Dr. Godlove Mfuko, daktari bingwa wa sikio, pua na koo, na tunaendeleza mazungumzo yetu kuhusiana na asidi kwenye koo. Kama utakumbuka vizuri, katika kipindi kilichopita Dr. alieleza pia kuhusiana na tatizo hili linaweza likawafikia hata watoto wadogo. Dr. karibu sana.
Asante.
Na hapa kwenye watoto wadogo, mimi nadhani tuanzie hapa leo.
Ndio, ni sensitive. Unajua watoto ni sensitive yeah, kabisa.
Ni watu fulani hivi kwanza hawezi hata kujieleza.
Kwa nadhani ni vizuri tu kwa niligusia kwamba hili tatizo wanapata watu wote, tatizo la asidi, na hata watoto wachanga infants wanaweza kupata hili tatizo pia, na huenda ni kwa sababu unajua watoto mara nyingi wanalala, eh?
Sasa
Yaani muda mwingi mtoto anakuwa amelala, na nilisema madhara makubwa yanatokea ya acid ya tumbo kuja kwenye koo wakati umelala, ume lie down. Sawa. Ile asidi inapanda inakuja kwenye koo. Kwa hiyo mtoto dalili zake zinaweza zikawa tofauti na mtu mzima. Kwa mfano, kuna kitu tunaita stridor. Madaktari bingwa wa watoto wanajua stridor, yes.
Stridor.
Stridor ni harsh sound, ni sauti kali. Mtoto anaweza akawa na, yani unaelewa, anaweza kata, watoto wengine wanaweza wakaja hata na shida ya kupumua. Kuna baadhi ya sehemu wanaweza wakafika wakafikiri labda huenda labda mtoto ana asthma, lakini kama nilivyokuambia madhara ya asidi yanakwenda kule ndani yanaunguza. Kwa hiyo zile maumbile ya koo yanaweza kuiva, unaelewa? Ya mtoto akawa akipumua kunatakiwa kufunguka ili hewa ipite, inakuwa haipiti vizuri kwa sababu labda ya uvimbe kwenye ngozi ya ndani, au kunaweza kusababisha mpaka sometimes kama vidonda. Unajua kunakuwa kumeungua kabisa, unaona? Na ni tofauti kabisa, ni tofauti.
Ni sawa na ile whooping cough, ile inaitwa whooping cough. Ni tofauti kidogo.
Whooping cough ni infection, ni uambukizo, pertussis inaitwa. Hii ni, na katika tiba hatutumii dawa za antibiotic kabisa, kwa sababu hii tatizo halisababishwi na infection, ni tatizo la asidi tu linakuja kwenye kona. Na labda kitu kingine ambacho ni muhimu ni kwamba watoto wanaweza kuwa na mambo mengine kama nilivyokuambia kwamba watoto wadogo wanaweza kuwa na tatizo la asidi lakini likawa kuna shida nyingine tena. Kwa ni vizuri sana ukiona mtoto labda ana shida ya upumuaji kwa mfano, kama nilivyosema hiyo sauti anapumua lakini anatoa sauti tunaita wheezing. Wheezing ni kama musical sound, ni sauti kama vile za mziki, kama gitaa. Anapumua lakini unasikia kuna sauti zinatoka.
Kama mlio fulani hivi.
Ya, anaweza kwenda, kuna watu wana tabia wanaenda tu sehemu labda kwenye zahanati anapewa dawa ya antibiotiki, mtoto bado haponi. Hana homa lakini tu akipumua anapata hiyo shida. Mwingine anafikiri labda ni asthma. Hatukatai, anaweza kuwa pia na tatizo la asthma, lakini ni vizuri tumfanyie assessment vizuri.
Lakini dokta, tunaamini watoto wadogo hawa wanakunywa maziwa tu wale, kwa maana chini ya miezi 6 wanakunywa tu maziwa ya mama. Tatizo hili analipataje kama linasababishwa na vyakula?
Yaani labda nikwambie asidi, tena maziwa yanaweza kustimulate asidi nyingi sana. Hata tu nikwambie, nafikiri unasikiaga kuna story mtaani kwamba mtu ambaye mwenye vidonda vya tumbo anakunywa maziwa, si ndio? Ukinywa maziwa actually kuna muda asidi inapanda sana. Ukinywa maziwa unaweza ukapata relief ya hiyo. Unajua watu wenye shida kwa mfano ya vidonda vya tumbo wanakuwa wana dalili ya kuumia sana tumbo. Tunaita chembe moyo, eh? Anaumia. Sisi hospitali tunaita epigastric pain. Na akinywa maziwa anapata relief, lakini yale maziwa yakifika yana stimulate asidi nyingi sana. Actually maziwa akinywa anapata tu relief ya muda, lakini yanaweza kuleta madhara makubwa zaidi. Yeah. Kwa hiyo ni kukujibu swali lako ni kwamba hata maziwa.
Yanaweza,
Yaani unajua asidi inamwagwa kwenye tumbo chochote, hata ukiangalia chakula. Si unajua hata ukiona ba embe linamenywa unasikia mate yanaanza ku. Kwa hiyo kabisa asidi inamwagwa kwenye tumbo kupitia hata kuona vitu vyakula inamwagwa.
maanake ni asidi imeshamwagika pale.
Hata kufikiria, unaona. Hata ukiwa na stress asidi inaweza kumwagwa nyingi.
Kwa hiyo hata wale wengine ambao wanakula hivi kwa picha tu ya samaki hivi, kuitazama tu ile picha asidi inamwagika tumboni.
Kwa hiyo asidi jinsi inavyomwagwa tumboni kuna fiziolojia yake, sio lazima tu chakula kiwe kinaenda, lakini hata ukufikiria kuna ikiingia kwenye matumbo kuna phases, lakini tu watazamaji wajue kwamba asidi inamwagwa kwa staili nyingi kwenye matumbo, yeah.
Tumbo. Naam. Mtoto mdogo sasa anapimwaje? Ndio hicho kifaa ambacho umekivaa hapa ni kwa ajili ya mtoto mdogo au ni kwa ajili ya nini?
Hapana. Hapana, unajua kwa sababu umenikuta niko kazini, umenivamia. Lakini hii tunaita headlight. Sisi madaktari bingwa wa ear, nose and throat huwa tunavaa taa kichwani kwa sababu hii inakusaidia uweze kumpima mgonjwa wakati mikono yako yote unaweza ukaitumia. Tofauti na tochi moja umeshika huku unatumia. Kwa hiyo inatusaidia, lakini pia ina mwanga mkali, ni LED ambao unaweza kuona vizuri na unaweza ukaupunguza mwanga lakini pia tunatumia kwenye chumba cha operation pia, kwa sababu pia vitu ambavyo tunavifanya viko kwenye mashimo, kwa lazima unaweza ukakuta ile taya kwenye theater isifike kule unakotaka. Kwa hiyo unaweza ukairegulate, ukaitengeneza ikaenda pale unapotaka ukaweza kuona vizuri.
Kwa upande wa dalili zaidi ya tatizo hili. Yeah.
Uliuliza jinsi gani unawapima watoto. Sasa kuna njia nyingi za kuwapima watoto. Sawa, eh? Tunawapima, unajua mtoto huwezi kumfanyia endoscope, hawezi kutulia, lakini kuna jinsi ya kuwapima. Kuna vitu tunaweza tukamfanya tukamwachamisha nani, tukatumia kitu tukashusha ulimi wake tukamulika. Sawa, kuna vitu tunaita tongue depressors. Hata hapa pia kipo. Unaweza tukatumia hii. Unaweza usione koo hadi ndani, lakini kama kwa sisi ambao tuna uzoefu unaweza ukatumia ukamulika tochi yako mtoto kuna jinsi ya kumweka mtoto, tunamwelekeza mama, anakaa, tunamulika, tunaona. Unaweza usione hadi ndani kwa endoscope, lakini ukapata picha ya pale unapoona, uka reflect, ukaona ya huko chini kutakuwaje.
Tatizo likoje?
Yeah, na tunawasaidia pia. Lakini pia katika kuwatibu tunashirikiana, sio tatizo hilo kwamba tunatibu tu sisi madaktari wa ENT, lakini pia tunashirikiana madaktari wenzetu bingwa wa magonjwa ya watoto, pediatricians pia, sawa.
Dalili za
Na kuna mambo mengi sana. Kuna swali ulikuwa unataka kuniuliza?
nataka nijue dalili za mtoto mdogo na mtu mzima wenye tatizo hili la asidi zinafanana?
Nimekwambia kwamba hazifanani. Nilikwambia mtoto mdogo anaweza kuwa na stridor. Anaweza akaja hapa na dalili kama nimekutajia ile musical sound, wheezing, dalili ambazo daktari tu akizisikia anaweza akajua huyu mtoto ana obstruction, hewa haipiti, labda kwa sababu ya asthma. Unaelewa hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni dalili kidogo ambazo zinahitaji daktari awe makini sana kuweza kujua. Yeah.
Katika kipindi chetu cha mwisho ulizungumzia baadhi tu ya dalili kwa watu wazima, pengine kuna dalili za ziada tofauti na zile?
Yeah. Ndio. Zipo nyingi. Nilitaja kukohoa, nilitaja sauti kubadilika, lakini kuna dalili hata ya kuhisi kama vile tunaita post nasal drip. Yaani mtu anakuambia mimi kuna vitu naisikia kama vinashuka kwenye koo, vinatokea puani vinashuka chini. Mtu anaweza kuwa na hiyo dalili akawa kumbe na tatizo la hiyo laryngopharyngeal reflux. Yeah. Na labda nikwambie, anaweza mtu atakaja na shida ya kupumua kabisa. Anapata tabu kupumua, hewa haipiti kabisa. Ukimfanyia hiyo kipimo unakuta zile sehemu zinazopitishia hewa zimevimba kabisa. Mtu anaweza akawa na hiyo dalili. Dalili ya kiungulia sio maarufu sana. Watu wengi wanadhani kwamba kiungulia kinaweza kuwa associated na laryngopharyngeal reflux, lakini mara nyingi unaweza ukashangaa wagonjwa ambao wanakuja na tatizo la asidi kwenye koo huwa hawana kiungulia. Ambao wanakuwa na kiungulia ni kama 20% tu. Sawa. Wagonjwa ambao wana kiungulia kikali ni wale ambao wanakuwa na saratani ile niliyotaja ya esophagus tunaita, wale wenye Barrett's esophagus ndio wanakuwa na kiungulia. Lakini watu wenye shida ya asidi kwenye koo mara nyingi huwa hawana kiungulia. Kwa hiyo kiungulia sio dalili maarufu sana, lakini pia tunauliza, na mara nyingi labda tu niseme kitu muhimu sana kwamba hili swala la asidi kwenye koo kwa kitaalamu sisi tuna neno la utani tunasema ni silent reflux. Inakuja haikutaarifu. Yaani unajua unaweza ukawa na tabia ya kuchelewa kula usiku kwa mfano, labda unakula saa 3 afu saa 3:30 umelala. Ndio kawaida yako. Sawa? Umelala. Ukilala asidi na yenyewe inafanya madhara taratibu, taratibu, taratibu mpaka siku ukianza dalili ukiangalia unakuta mabadiliko makubwa. Lakini kwa mfano kuna kitu kingine ambacho tunashauri, kwa mfano hata jinsi ya kula. Unanielewa? Unatakiwa kula chakula kingi asubuhi. Yaani asubuhi ule mlo wako asubuhi breakfast, inabidi ule breakfast kama mfalme, like a king.
Lunch unakula kama mtoto wa mfalme, kama prince. Jioni unakula kama mtumwa, kama mjakazi, like a servant. Kwamba uwe una utaratibu wa kufanya chakula chako unapokuwa unaanza siku ndo unakula, kwa sababu si utatembea, utakitumia. Sawa. Na mchana unapunguza, usiku unakula kidogo tu na unakula mapema. Actually hutakiwi kula usiku, unatakiwa kula jioni. Muda mzuri mwafaka kabisa kwa mtu yoyote, mtu mwenye tatizo la asidi au mtu ambaye hana tatizo la asidi ni saa 12, 11 mpaka 12 jioni. Tuna assume kwamba utalala saa 3 usiku, si ndio? Kwa hiyo yatakuwa yamepita masaa 3 na hutakiwi kula chakula kingi usiku kwa sababu unaenda kulala. Ni kama gari umelitia mafuta, umejaza full tank afu unalipaki. Ukiwasha asubuhi unakuta mafuta yako pale pale hayajatumika.
Dr. Godlove, tabia gani ambazo ni hatarishi mtu akizifanya anaweza kawa katika hatari ya kupata tatizo hili la asidi kwenye koo?
Asante. Kwanza utafiti zinaonyesha watu wengi ambao wana, kwanza kuna swala la jinsi, kuna predilection ya jinsi. Wanaona kwamba kama asilimia kubwa kidogo ya wanaume wanapata zaidi hili tatizo kuliko wanawake. Sijui labda wanaume wana stress zaidi, sijui, lakini hiyo ipo, lakini sio tofauti kubwa sana. Sawa. Na kama nilivyokuwa nimekuambia, kuna pia tafiti zinaonyesha unene. Watu wenye uzito mkubwa wanapata hili tatizo zaidi, wanakuwa na dalili zaidi ambazo zinapelekea madaktari kufikiria kwamba wana tatizo la asidi zaidi kuliko watu ambao wana uzito mdogo. Yeah. Kwa hiyo na labda nikwambia tabia nyingine ni ile kunywa pombe kwa kupitiliza, sawa, au kuvuta sigara, au ile eating habits, mtu anaacha kula asubuhi. Nafikiri unajua hata kwa lifestyle ya hapa Dar es Salaam, mtu unaondoka nyumbani asubuhi, unakuwa busy mchana kutwa, usiku ndo unakula sana, kwamba umetulia. Sasa ile ratiba inabidi ibadilike, uwe unakula zaidi asubuhi. Vitu vingine ambavyo mara nyingi vinahusishwa sana na tatizo la asidi ni vyakula. Kwa mfano vyakula vyenye mafuta mengi, fatty meals, chips hizi, mafuta unajua yanachukua muda mrefu kumeng'enywa. Na yanasababisha vitu vingi vinamwagwa ili upate kumeng'enya mafuta. Kwa hiyo asidi inamwagwa nyingi sana ukila vyakula vya mafuta. Kuna vyakula, kwa mfano hata nimetaja pombe, si ndio? Lakini sio kwamba watu ambao hawanywi pombe wako safe. Hata soda tunaita carbonated beverages, hizo vinywaji vyenye gesi, Sawa, soda, sijui Malta, ambavyo ukinywa unapata gesi, tunaviita carbonated beverages. Hizo pia zinaleta asidi. Vitu kwa mfano ketchup, nafikiri unajua kwa hali ya haraka haraka ya kula fast foods unapewa ketchup, Hizo tomato sauce. Tomato sauce iko documented kabisa kwamba unapokula nyingi inaleta madhara sana ya asidi, kwa sababu yenyewe ina asidi, kwa hiyo inaongeza asidi sana, na mara nyingi sana ukiwa una tabia ya kuweka ketchup nyingi kwenye chakula unaweza kupata hayo madhara pia. Kwa hiyo hivyo vitu na spices, viungo, pilipili, vitu vyenye uchachu vingi, hivyo vyote. Nafikiri unajua kwamba kuna watu hata chai, unajua kuna watu hata chai tu anaweka viungo, utafikiri vya pilau kwenye chai. Kwa hiyo unatakiwa kupunguza. Hatusemi usitumie viungo kwa sababu vina appetize, lakini utumie kwa hali ya chini, kwa kupunguza. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya visababishi. Yeah. Kachumbari ni salad. Salad, unajua mara nyingi kwenye salad wanaweka nyanya, si ndio? Vitu vingi vinawekwa kwenye salad. Kwa hiyo pia salad inaweza kuchangia. Depend, kuna watu wanaweka mpaka vinegar kwenye salad. Nafikiri unajua. Yeah. Kwa hiyo hivi vitu vyote ninavyovitaja unatakiwa kupunguza. Na wagonjwa wetu wakija tunawaelimisha kabisa kwamba kama utakuwa unaendelea, kwa mfano tunampa dawa lakini anaendelea na hiyo style yake ya kula, anaweza asipone au akachelewa kupona au akapata madhara. Nikisummarize masuala ya mlo ambayo yanapelekea mtu kuwa na tatizo la asidi, kwanza kuna swala la kiasi gani cha chakula unakula, kinamata sana. Unakula kiasi gani usiku, sawa? Unakula nini, type gani ya chakula, na unakula wakati gani? Hivyo ni vitu vitatu ambavyo mara nyingi tuna viaddress sana. Yeah. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi wakija hospitali tunawauliza mambo mengi, na katika kumtibu tunampa na huo ushauri kwenye masuala ya chakula. Sababu zinazoleta acid nimesema ni nyingi, lakini zile ambazo zina uhusiano kabisa na chakula address kwa style hiyo. Ndio.
Na upande sasa wa matibabu ya tatizo hili yakoje?
Asante. Matibabu yamegawanyika. Matibabu yamegawanyika, kuna tunaita medical treatment na surgical treatment. Mtu anaweza akafikia hata kufanyiwa upasuaji. Kama nimekuambia kisababishi ni shida ya maumbile ya sehemu ya chini ya kifua ambayo inafanya ile sphincter inazuia asidi isije, kuna shida, basi kuna aina mpaka za operation za kufanya, tunaita anti-reflux surgery. Reflux surgery. Yani upasuaji ambao mtu anafanyiwa ili asipate reflux. Sawa. Kuna aina ya upasuaji kama Nissen fundoplication, unasaidia hiyo sphincter ifanye kazi vizuri kwa kuondoa hiyo, nimesema kuna ngiri, unajua unaweza ukafanya ukanani. Lakini kuna dawa tunatumia, tunaita proton pump inhibitors. Tunazitumia, na hizo dawa tunamwambia mtu kabisa kwamba zinaweza zikusaidie kama usipofuatilia ushauri wa yale mambo mengine ambayo tumemwambia ya chakula na jinsi gani yale, wakati gani yale na vitu kama hivyo. Lakini pia kama nilivyokuambia kuna masuala ya sauti kubadilika. Mtu anaweza akaja sauti imebadilika au ikakauka kabisa. Sawa. Na kuna baadhi ya watu unajua unapokuwa na tatizo la sauti, sawa? Sauti labda haitoki vizuri, unatumia nguvu nyingi kuongea. Sawa? Unaongeza nguvu ya kutoa sauti yako. Tunakuja kukupima tunagundua kwamba okay, tatizo lilikuwa ni asidi kwenye koo. Umepona, lakini kisaikolojia bado unakuwa bado unataka kutumia nguvu nyingi kuongea. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo mtu anaweza akapata tatizo endelevu la sauti kwa sababu ya hilo tatizo la asidi limeshapona, lakini akawa anaendelea. Kwa hiyo tiba sio sisi peke yetu, tunahusisha na watu wengine. Kwa mfano kuna watu hospitalini hapa Mloganzila na Hospitali ya Taifa Muhimbili Upanga wanaitwa speech therapists, ambao ni wataalamu ambao wenyewe wamesomea kukufundisha jinsi ya kuongea. Wanafanya mambo mengi, mambo ya sauti, lakini hata wale watoto ambao hawajawahi kusikia wanaoenda kwa speech therapist. Kwa hiyo kuna watu ambao kwa mfano hata watu ambao wana kigugumizi kwa mfano wanahitaji kumuona speech therapist ili awafundishe jinsi gani waongee. Kwa watu ambao wana shida za dysphonia, sauti haitoki. Mtu mwingine sauti inaweza ikaendelea kutokutoka kwa sababu tu ya kisaikolojia. Kuna dysphonias tunaita functional dysphonia. Sauti haitoki sio kwa sababu kuna tatizo kwenye koo, unampima kila kitu kiko sawa, labda tatizo lilikuwepo huko nyuma limetibiwa, lakini kisaikolojia sauti yake haitoki.
Bado haijarudi.
Ipo kabisa, zipo. Kuna mtu anakuja kabisa hospitali sauti haitoki, ukimpima kila kitu kiko sawa, tunaita functional dysphonia. Kwa hao ni watu ambao sasa tunahitaji tiba yao, lazima tuwahusishe au speech therapist.
Yeah.
Ndio.
Tatizo umesema ni kubwa sana hapa nchini, lakini nataka nifahamu sasa madaktari bingwa wa pua, sikio na koo mpo wa kutosha kiasi gani?
Bado hatujawa wengi sana. Nchi nzima sikumbuki takwimu vizuri, lakini nadhani ni kwenye around 40 to 50 kwa idadi, 40 mpaka 50 na kitu, lakini bado wengine wanaendelea wako vyuoni wanasomea hii fani ya. Kwa hiyo na labda tu niseme kitu kingine, kwa sababu facility za kuweza ku-execute mambo ya masikio, pua na koo ni lazima kuwe na vifaa. Kuna baadhi ya vitu kwenye koo na masikio na pua lazima ufanye vipimo kama CT scan ili uweze kufanya hivyo vitu. Sawa. Kwa hiyo ndio maana unaona madaktari wengi wamejikita sehemu ambapo kuna hizo facility ili wagonjwa wao wapime vizuri na waweze kuwatibu vizuri. Lakini naamini huko mbele ya safari, naamini tunaweza kufikia watu wengi zaidi. Lakini pia Hospitali ya Taifa Muhimbili ina program ya outreach. Huwa sisi madaktari bingwa tunatumwa mikoani. Kwa mfano kama sasa hivi hapa kuna mwenzetu wa idarani hapa yuko Tabora, Urambo. Kwa hiyo tunaenda huko tunachukua baadhi ya vifaa, of course huwezi kubeba ili mashine lote ukaenda nalo Urambo, lakini tunakwenda kule na ni program kabisa na hata Wizara ya Afya inajua. Kwa hiyo tunakuwa tunaenda, sio kwamba tuko tu hapa, tunakwenda outreach, tunakwenda huko mikoani. Kama mimi nishai kwenda Sikonge, Tabora, Mpwapwa, unaona. Kwa hiyo tunaenda maeneo mbalimbali. Tosa Maganga niliwahi juzi juzi nilikuwa Tosa Maganga. Kwa hiyo mnaenda kule unafika, ukifika unafanya tiba lakini pia unafundisha. Unabadilishana uzoefu na wenzao wa kule ili wananchi wapate huduma nzuri.
Dokta, mfumo wa kimatibabu hapa nchini unaanzia kwenye zahanati, vituo vya afya, hospitali za mikoa Mpaka kwenye hospitali za rufaa kama hivi. Lakini madaktari wengi ambao wako katika zile hospitali za chini ndio ambao wanawafikia au wanakutana na wagonjwa wengi, na wengi wao hawana utaalamu wa kuweza kubaini kama tatizo hili labda pengine ni asidi kwenye koo.
Ndio. Kweli kabisa.
Na tatizo, mgonjwa akifika kwako tatizo limekuwa kubwa sana.
Ndio.
Sasa nini kifanyike? Mgonjwa aje huku moja kwa moja na kati kule chini ndio panatakiwa aanze?
Kama nilivyokuambia kule mwanzoni wakati nataja kuhusu takwimu, tatizo hili lipo kwa ukubwa kwa mfano nchi kama Marekani ilisema kwa ukubwa wa karibia 30%, lakini wanaoenda hospitali ni 3% tu mpaka 4%. Kwa hiyo issue inaweza ikawa pia sio swala la kwamba mtaalamu wa afya hajui, inawezekana swala la mtu taarifa mwenyewe za afya yule mgonjwa anakuwa hana. Kwa hiyo nadhani kama hivi tunavyofanya vipindi kwenye televisheni, watu wakiangalia wanaweza kupata elimu zaidi na wakapata mwamko wa kwenda hospitali, na sisi tunaweka utaratibu tu mzuri kwamba daktari wa hospitali ya chini akiona tatizo, kwa mfano mgonjwa amekuja anakohoa hospitalini kwako mara ya kwanza, pili sauti imepotea, umempa dawa ya antibiotic haponi, huyo mgonjwa kwa daktari tu mwenye busara anatakiwa kumpa rufaa, hatakiwi kung'ang'ana na mgonjwa. Hamna ushujaa kwenye kumtibu mtu kwamba unataka kuonekana wewe ndio hero umemtibu. Amekuja mara ya kwanza ana shida, umempa dawa, mara ya pili unampa rufaa. Hata mimi mwenyewe ni daktari bingwa, lakini kuna mgonjwa nikimtibu mara ya kwanza ya pili na seek advice, kwa sababu lengo mwisho wa siku bosi ni mgonjwa. Yaani tunafanya mambo yote haya lakini tunataka mgonjwa wetu apone.
Dokta, mgonjwa amefika kwako na ana matatizo hayo ya asidi kwenye koo, unaweza ukamtambuaje?
Asante. Kama nilivyosema, kwanza tunaanza kufanya historia, tunachukua historia alafu baadaye tunampima. Tunaweza tukapima asidi, sawa? Tunaweza kupima kipimo cha endoskopi kadiri ile historia yake ilivyo, na tukianza kufanya mfanano, yani kufanya tunaita association ya zile dalili na jinsi tunavyomuona na tunavyompima, tunajua ni kitu gani tufanye, sawa? Kwa hiyo tunamfanyia, lakini pia kama nilivyokuambia, vipimo vinaweza vikaenda mpaka vipimo vya kuchukua biopsy kinyama, kama tunahisi kwamba hili tatizo sasa limefikia mpaka sehemu ambapo huenda, kwa mfano mgonjwa anakuja ana shida labda hiyo nimesema kukohoa, na tatizo lingine, dalili nyingine muhimu ni kumeza kwa shida. Kama nikueleze, kama kuna dalili muhimu sana ambayo watu wengi wanaisahau ambayo inasababishwa na tatizo la asidi kwenye koo ni dysphagia. Wagonjwa wengi ambao hawawezi kumeza, nakwambia anapata shida ya kumeza, wanakuwa na tatizo la asidi. Kwa hiyo mtu anaweza kaa labda unaona hamezi, umempima umeona kule ndani kumebadilika mpaka unajua sisi tukiwa tunafanya kipimo cha endoskopi, tukiingiza tu ile kamera tukiona hii ni uvimbe, tunachukua nyama hapo hapo. Tunajua ile anatomia ya kawaida ya koo. Kwa hiyo tukiona ambayo sio ya kawaida, tuna pale pale haraka tunafanya, tunachukua biopsy na tunaenda kupima. Yeah.
Pengine mwisho tuhitimishe, katika jamii zetu kuna kawaida mtu anapokohoa anatumia dawa haponi, anatumia dawa haponi. Zipo dawa zile za tiba mbadala kama ambavyo ulizungumza wiki iliyopita, mtu anaweza akapewa tangawizi anywe na asali au tangawizi na kitu chochote. Hili likoje
Mimi labda tu nitoe ushauri. Unajua uzuri wa matatizo ya kiafya yana maelezo, yana explanation. Kila kitu kina explanation. Sio vizuri sana kukimbilia na labda nikwambie, nimesema pia dalili hizi za magonjwa ya asidi kwenye koo zinafanana na magonjwa mengi sana. Kwa hiyo kunywa tu dawa kabla hujaenda hospitali unaweza ukawa unatibu kitu tofauti kabisa. Kwa nadhani kitu muhimu ni kuja tu hospitalini. Na hii ni message hata kwa madaktari wa level ya chini. Ukiona mgonjwa ana dalili ambazo wewe umemtibu, mpe rufaa.
katika matibabu haya ya asidi kwenye koo? Ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika utoaji wako wa tiba?
Asante. Changamoto kubwa ni kwamba mara nyingi unajua kumbadilisha mtu tabia ni ngumu kidogo. Maana mengi ni maswala tu ya lifestyle modification. Kwa wagonjwa unaweza kukuta wanakuja kliniki mara mbili tatu, kwa sababu mwingine anakuambia, daktari bwana, mimi muda wangu unaotoka kazini au kazini sipati nafasi ya kula, nashindwa, nabidi nile sana usiku, vitu kama hivyo. Lakini changamoto nyingine naweza nikasema ni ile kuchelewa. Mgonjwa anakuwa anatumia dawa, yani kama kuna kitu kinaongoza kwa watu kupewa dawa sana ni dalili zinazosababishwa na asidi, kumbe hawatibiwi hiyo asidi. Mgonjwa anakuja ameshaumwa muda mrefu sana. Kwa hiyo labda hiyo ndio naweza nikasema changamoto. Lakini changamoto kwa maana ya mimi binafsi kwenye kazi yangu, mgonjwa akishafika hapa mimi lazima apone.
Hapa hamna changamoto.
Dr. Godlove, nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Nadhani nitakutafuta wakati mwingine kwa ajili ya kuifikisha zaidi elimu hii kwa Watanzania, na unaweza ukazungumzia masikio, lakini unaweza ukazungumzia pua.
Thank you very much. Thank you very much.
Leo ilikuwa ni sehemu ya koo peke yake.
Chochote kabisa.
Shukran sana. Na mtazamaji wa kipindi hiki cha Afya Jamii, huyo ni Dr.
Nashukuru sana. Thank you.
Godlove Mfuko, daktari bingwa wa sikio, pua na koo kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili hapa Mloganzila, na leo tulikuwa tukihitimisha sehemu ya mwisho ya mada ambayo inaitwa asidi kwenye koo, na mengi ameweza kuyazungumza. Tatizo hili ni kubwa, lakini lina dalili nyingi na dalili zake zinafanana pia na magonjwa mengine. Lakini kitu cha muhimu, unapopata moja dalili ambazo dokta amezizungumza, ni vyema basi ukafika hospitalini ili ufanyiwe vipimo na hatimaye uweze kupata matibabu kabla tatizo halijawa kubwa sana. Lakini kikubwa zaidi, mifumo ya maisha ni vyema ikabadilika, kuanzia katika mfumo mzima wa ulaji. Lazima ule vyakula vya kiafya, usile tu ili mradi umeshiba. Kula chakula ambacho kinaweza kikatia afya katika mwili wako, lakini pia zingatia muda wa kula chakula chenyewe. Asubuhi kula sana, mchana kula kiasi, lakini usiku kula kidogo sana, tofauti na wengi ambavyo wanafanya. Kama wewe ambavyo unanitazama sasa hivi, najua hapo bado hujala na unategemea ule chakula kikubwa au kingi zaidi halafu ukalale. Hii ni hatari sana kwa afya yako. Uzito uliopitiliza vile vile ni hatari. Unywaji pombe umekuwa ukitajwa mara kwa mara, uvutaji wa sigara hali kadhalika, ni vitu vya kuviepuka sana, kwa sababu sisi tunaamini afya yako ndiyo mtaji wako. Nakushukuru sana mtazamaji kwa kuifuatilia kipindi hiki tokea sehemu ya kwanza mpaka sehemu hii ya pili na ya mwisho. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa ITV Superbrand Afrika Mashariki. Ni kuahidi kukutana nawe tena katika juma lijalo katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali vya afya ya jamii. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, mimi ni Othman Suleiman, asanteni na kwaherini. Dondoo ya afya ya wiki inafuata.
Maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.